Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu amenipa neema nizidi kufundisha, na leo Mungu ametuongoza ili tujifunze neno hili. Fundisho la leo linazungumzia juu ya maono, sauti, ndoto, lakini pia yale Mungu anayotuonesha ili tuweze kuepuka hatari ambayo imeandaliwa mbele yetu. Topic ya leo inasema hivi kwamba ukiota unaoga maji machafu, ukiota unatembea peku, ukiota unaishi maisha machafu, labda ni mchafu ndotoni, nguo chafu, hayo yote yana maana gani? Uchafu wa kila aina, yawe ni matope, yawe ni mavi, iwe ni takataka, uwe ni kuwa uchi, iwe ni kuwa peku, hayo yote ni ishara ya kupoteza utukufu, kupoteza baraka, kupoteza nguvu ya Mungu, kupoteza neema ya Mungu, kupoteza ukuu wa Mungu. Unapoona hivyo, unafananishwa moja kwa moja na Adamu baada ya kutenda dhambi, kufanya kinyume na mapenzi ya Mungu, wakajiona wako uchi. Ukiona hivyo, hata kama unahisi kama uko sawa, ukijaribu kutafuta dhambi unaona kama hauioni, lakini unajiona hivyo, jua moja kwa moja mbele ya Mungu kuna jambo ambalo lipo umelifanya, unatakiwa kulirekebisha. Mwingine unaweza kuwa kupitia mawazo, kupitia maneno, kupitia matendo. Kweli inawezekana matendo yako unayoona yako sawa, lakini mawazo yako yako sawa? Je, ni mtu ambaye huna hofu, huna mashaka? Je, ni mtu ambaye unasamehe? Je, ni mtu ambaye haufanyi mambo ya kukosa utii mbele ya Mungu? Kwa hiyo mamilioni ya watu wengi tunaishi duniani, lakini mbele ya Mungu tunakosea kila wakati. Ndio maana maandiko yanasema wote tumetenda dhambi na tumepoteza utukufu wa Mungu. Hata kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ni muumini, hata kama wewe unamtafuta Mungu sana, lakini unajiona uko uchi, uko peku na mambo kama hayo, ni wakati wako si wa kuanza kujuta na kuhisi kama Mungu sasa hakupendi. Mungu anakuonesha si kwa sababu hakupenda, anakuonesha kwa sababu anakupenda, ili uchunguze maisha yako. Na wengi tunapoota hivyo tunakimbilia kukemea ndoto. Ndoto hauwezi ukaikemea iondoke. Unahitaji kubadilisha mfumo wa maisha yako. Na haya mabadiliko ndo yanayokuwa yanahitajika. Kama ni ndoto mbaya, sana sana 100% unahitajika kuomba rehema, kuacha dhambi na maovu, na yale yote ambayo umeyafanya yasiyompendeza Mungu uyarekebishe hapo hapo kwa matendo, alafu Mungu atabadilisha mfumo wa ndoto yako. Lakini kama ni mambo ambayo ni mengi ya baraka, unahitaji kumshukuru Mungu, unahitaji kumtolea sadaka. Lakini kama ni mambo ambayo yanahusiana kuchukua maamuzi sahihi, unahitaji uingie kwenye system uchukue maamuzi sahihi. Kumbuka, wengi tunamwendea Mungu kwa imani isiyo na matendo. Mungu ni Mungu ambaye anaangalia matendo ya mwanadamu ili athibitishe imani. Imani ni neno tu, lakini imani ukipokea lile neno usilithibitishe kwa matendo, halitokusaidia. Mungu anapotoa neno usamehe, ni kweli umeliamini neno kusamehe kunasaidia, lakini usisamehe, ina maana hakuna ulichokifanya. Mungu anapokuambia ombea adui, ni kweli ni kitu chema umekipokea, ni kweli nahitaji niombee maadui, lakini hauwaombei sasa maadui zako kwenye maombi yako, hakuna unachokifanya. Kwa Mungu anachohitaji ni kuchukua yale maneno na kuyafanya na kuyaishi na kuyatenda, ndipo yataleta matunda na matokeo. Lakini maneno matupu hayawezi kukusaidia. Ndio maana Yesu akasema ufalme wa Mungu haupo kwenye neno, bali upo kwenye nguvu. Nguvu ni kitendo kinachotokana na neno. Neno linasema samehe, kwa kuna nguvu ya msamaha. Ukichukua neno msamaha ukalifanyia kazi, utapata nguvu. Mungu anaposema ombea au fanya 1 2 3, unapofanya kitendo cha kuthibitisha. Kumbuka imani ni kuwa na uhakika, lakini imani pasipo matendo haikusaidii chochote. Soma kitabu cha Yakobo sura ile ya 2 mstari wa 26. Japo imani inasema ni kuwa na uhakika, Waebrania 11:1, lakini anakuambia imani kwa hiyo maneno ya Mungu unahitaji kuwa unahusianisha. Neno hili linasemaje? Linakamilishwa, kwa sababu Yesu alikuja kukamilisha torati, sio kuitangua. Ina maana kukamilisha torati ni kutimiliza, yani kutoka mwilini kuingia rohoni. Ndio maana ukifuatilia vizuri, sheria za Yesu ndo zilikuwa kali zaidi kuliko hata za Musa zile. Ndio maana Musa alisema usizini, ukizini unapigwa mawe. Lakini Yesu anakuambia je, hata ukimwangalia mwanamke kwa kumtamani umeshakwisha kuzini. Kwa hiyo unastahili jehanamu.
Yesu anakwambiaje? Wengine wanasema oh, mke wako sio akikukosea sio mpe hati ya talaka. Lakini Yesu anakwambiaje? Yaani hata kumwonea hasira tu mwenzi wako au mtu yeyote unastahili hukumu. Ndio maana wengi unapolala una hasira juu ya mtu, asilimia kubwa utaota ndoto mbaya. Muda mwingine wengine wameugua magonjwa ya moyo, kwa sababu ni hukumu ya Mungu inakupata kwa sababu hujasamehe. Wewe ni mangapi umetenda kwa Mungu amekusamehe, wewe unashindwa kumsamehe yule aliyekukosea. Kwa jifunze kuwa na moyo wa upendo, jifunze kuwa na moyo wa msamaha, kwa sababu sheria kuu mbili ambazo Yesu ametoa, amesema kwamba tuwapende majirani zetu kama nafsi zetu. Ni pamoja jirani yako, wewe hujichagulii jirani. Jirani yako anaweza kuwa mchawi, jirani yako anaweza kuwa adui, jirani yako anaweza kuwa mzinzi, jirani yako anaweza kuwa mbea, jirani yako anaweza kuwa mnafiki, lakini Mungu ametuahidi wote tuwapende. Kwa nini amesema tuwapende? Kwa sababu ndipo tutakuwa wakamilifu mbele yake, na hapo ndipo tutakuwa wanawake, na hapo ndipo atatupa thawabu, na kwani tutakuwa tumeenda kinyume na utaratibu wa watu wa dunia ambao ni wachawi, watu wa dunia ambao wao wanawachukia wanaowachukia na wanawapenda wanaowapenda. Lakini sisi tukiwapenda tunao wanaotuchukia, ina maana tumekuwa watoto wa Mungu. Maana Mungu huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki, na wanyeshea na waangazia jua waovu na wema. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza misingi ya Yesu. Amefundisha nini? Ameelekeza nini? Alifanya mambo gani ili tuweze kusimamia injili ile ya kweli, na hapo ndipo tutaweza kumshinda shetani. Tofauti na hapo, wachawi watatutesa, waganga watatutesa, kwa sababu tunatumia kanuni za shetani kutaka haki ya Mungu. Lazima tutende haki yake, maana maandiko yanasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Imani inatokana na nini? Na neno la Kristo. Imani inatokana na kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo linapatikana kwenye maandiko yake na maneno yake, na amesema atakayeyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba, usiweze kuangamia. Lakini yule asiyeyafuata yale ni mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mchanga, ambapo anguko la nyumba hiyo ni kubwa, kwa sababu hakuna misingi. Upepo ukija, mvua ikaja, mafuriko yakaja, nyumba ile inateketea na kuanguka. Maisha ya mwanadamu leo yamekuwa ni safari ya mtu ambaye anaelekea njia panda, kwa sababu anapata mafundisho yanayomdanganya yasiyoenenda katika yale Yesu aliyoyasema. Ukifata yale Yesu aliyoyasema, atakupa nguvu kiroho na kimwili. Unajua watu wengine leo wanahukumu maadui na kuwaombea maadui wao wabaya, lakini yale mabaya yamewakuta wao. Sasa ukimsamehe, kwani unapungukiwa na nini? Ukiishi maisha ya kusamehe na kuachilia, unahisi unapungukiwa na nini? Kwani wewe unahisi hata ukimwombea adui yako apate ajali ndo atapata ajali? Hapana. Ni Mungu mwenyewe ndo anayeweza kulipa kisasi, ndiye anayeweza kumhukumu mwovu au mtu anayetenda mabaya. Unahitaji kumpenda Mungu, kuomba rehema, kumshukuru Mungu. Ndio maana Zaburi ya 100 mstari wa 4 anakuambia, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Sio kwa kuanza kutanguliza shetani na kusema oh, shetani namvunja na mharibu. Ndugu, shetani Yesu alimshinda kwa neno, wala hakumshinda kwa kumvunja. Alimwambia shetani, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Na wewe anza kujifunza kushinda kila hali mbaya kwenye maisha yako kwa neno. Unapoona umaskini, maandiko yanasema Yesu alikuwa maskini ili wewe uwe tajiri. Unasimamia hilo. Unasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 1 mpaka 14. Anasema utakuwa juu, utakuwa chini, baraka hizi. Kwa hiyo unafuata sheria ya Bwana. Huu mwanadamu leo anateseka, anatoa sadaka nyingi, anaomba sana, haoni matokeo. Ni kwa sababu wengi hatuko tayari kurudi katika misingi ya Mungu, kumpenda Mungu, kumwamini Mungu. Tunataka tumtumikie Mungu, tumtumie Mungu kama hirizi. Pale tunapopitia magumu ndipo tunajikumbuka na kumrudia Mungu. Lakini Mungu anahitaji iwe ni kwenye raha, iwe ni kwenye furaha. Mpende Mungu na kumwamini, ndipo ataweza kukuokoa siku ya taabu. Wengi taabu zinapotukuta ndo tunamkimbilia, ndipo anaficha uso wake kwa sababu tulikuwa hatumkumbuki kwenye raha zetu. Nawapenda, nahitaji haya mafundisho, usiache kuyafata, usiache kuyajua, usiache kuyatumia ili yakusaidie. Upendezwe na Yesu. Mungu akurehemu na akufanikishe kirahisi. Nawapenda. Yesu anawapenda kupitiliza. Jesus, thank you.